He has set us free from the judgment and we have been given life. Meditate on these things. Meditate on these verses. Jesus came to save you. Yesu hajakuja kuua mtu. Yesu amekuja kuokoa. Yesu amekuja kukuponya. Yesu amekuja kukusamehea dhambi. Yesu amekuja kukupatia tumaini. Believe in him. Na unaona Yesu alikuwa anasema kila mara amini, amini, because watu hawaamini. Watu hawaamini. People don't believe. Watu wanataka kuona vitu na macho, lakini believe, kuamini ni kumaanisha ni kitu hauoni, lakini unakubali kwamba kiko na kinatokezea. Kwa hivyo amwaminie Kristo hawezi kuhukumiwa kwa sababu ametakaswa. Kwa kule kumwamini Bwana kunamfanya akaweze kutakaswa. Meditate on these things. As you go in this week, meditate, tafakari Jesus. Continue walking in his righteousness. Continue believing in the Son of God. Continue dwelling in his presence. Because when we dwell in the presence of Jesus, we are empowered. We are made to be like God. We are made to be like Jesus himself. We are transformed. We are changed. We are made new. The blood of Jesus makes us whole. Tunabadilishwa. Tunafanywa safi kwa jina lake. Hallelujah. You enter into the realm of the Spirit of God. You enter into goodness of Jesus. I want to love Jesus every day. I want to love Jesus every hour. Make your relationship with Jesus to be good every day. Make it to activate your presence with Jesus every now and then. Unavyotembea, unavyosoma neno la Mungu, unavyofanya kazi yako, activate the presence of Jesus to dwell with you because he is our salvation. He is our hope. He is our faith. He is our life. He is our healer. He is the God who knows us better than money. Nataka tusimame juu. Napenda hii.